Mambo vipi Tanzania, mambo vipi wana Simba? Sina shaka mko salama salama sana, na niwaambie tu kwamba nimewamisi kweli kweli. Siku moja hii sijawaona wana Simba wa Tanzania, kidogo nanitia huzuni, lakini hakuna shaka ni kwamba tuko huku Benin, tuko Benin kwa ajili ya kuipigania Simba, kupigania heshima ya taifa, lakini kubwa kabisa kuipigania Tanzania. Tumewasili salama hapa Benin, tumewasili hapa majira ya saa 7 hivi mchana, ambapo kwa huko nyumbani ni saa 9, na baada ya hapo timu ikielekea hotelini majira ya saa 10 tukapata vipimo vya corona, na baada ya hapo timu ikielekea mazoezini kunako viwanja vya Crack Academy, ambapo hayo yanakuwa ni mazoezi yetu ya kwanza hapa Cotonou Benin. Baada ya hapo timu itarejea kwenye mapumziko, na kesho siku ya Jumamosi kama kawaida timu itaendelea na programu yake, ambapo tutafanya mazoezi katika uwanja ambao tutautumia kwa ajili ya mchezo wetu. Niseme tu kwamba kila kitu hapa Benin kiko shwari kweli kweli, kinaenda poa kweli kweli, ari ya kikosi ni nzuri kweli kweli, kila mmoja akiwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri. Na kama ambavyo tumesema na kocha mkuu Pablo amesema, lengo letu kwenye mchezo huu ni kuondoka na alama tatu. Tunataka kwa mara ya kwanza kuandika historia kubwa Afrika, historia ya kufuzu tukiwa ugenini. Linawezekana, tumejiandaa vizuri na tunaamini kabisa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu hilo linawezekana. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, niwaambie wanasimba kwamba tuko vizuri, tuko shwari, tuko kamili gado na tupo tayari kuwapigania, tuko tayari kuifanya Simba iwe moja kati ya timu kubwa kwa kushinda mchezo huu wa kesho kutwa.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Ah, utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.